Mama, wivu ipo, hatukatai wivu. Wivu hatukatai, lakini wivu asivuke mipaka. Anasema Ali bin Abi Talib, inna min alghairati ma yuhibbuha Allah wa min alghairati ma la yuhibbuha Allah. Yuko wivu ambaye Mungu anapenda na yuko wivu ambaye Mungu hampendi. Wivu ambaye Mungu hampendi usivuke mipaka. Alafu kina mama anamwambia, kama mume wako ameoa, hii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa, sawa, utasikia wivu, sikatai, maana unampenda mume wako, sikatai, lakini usivuke mipaka, usisababishe wewe umvunje nyumba yako. Sijui umeelewa vizuri? Usipate mandazimu. Mwake ameoa, umesikia kwanza, umesikia kwa watu, usiamini mpaka akwambie yeye. Chukua udhu, sala kaambia Mungu nipe subra. Ni kweli mwanamke kuolewa juu yake sio kitu nyepesi, unaumia, lakini ndio dini ya Allah, ndio mtihani ya dunia. Lakini mwanamke ajikaze, afanye subra. Sijui umeeleweka maneno yangu ndugu zanguni? Tatizo ndugu zanguni, kwa nini kina mama leo mume wake anaoa dada ya huyu mume, si ndugu zake, si mamake, babake, wote utakuwa dhidi ya mume huyu. Nafikiri nyumba hii iko msiba, wanalia wote. Sababu unajua nini sababu? Sababu watu wameathirika na tabia ya watu magharibi. Mtu mzungu kwambia mwanamke mmoja tu sawa, lakini nje ana ngapi kutembea nao? Wangapi? Si zaidi ya moja. Ana girlfriend na yeye ana boyfriend pembeni. Sasa hawaona dini hao. Sijui umeelewa vizuri. Sasa hili imeathiri na watu angalia filamu ya wazungu na filamu nyingine majenga hivi. Hii sio sahihi. Ndio turudi nyuma kidogo tu, miaka 20 imepita au 30. Wangapi walikuwa baba zetu, baba mdogo, ami zetu, wana babu yetu, wana mke zaidi ya moja, wanaishi pamoja? Hakuna. Imejaa tele. Mimi ami zangu wote, shangazi zangu nimezaliwa na wake mama wanne, lakini sijahisi siku moja babangu na hao mama tofauti, jinsi wanapendana. Sasa hii kitu imekuja katika hii wazungu wataka kuharibu ile kitu. Kina mama asitoe akili yao hivi, kubali dini ya Allah ni sharia. Mume ameoa, vumilie, jikaze, usipaniki. Wivu tunakubali, lakini usivuke mipaka, usivunje nyumba yako, tabata laana na pepo kwako utakuwa haramu. Hii message ya kwanza. Ya pili, sababu kila mama imesema ya kwanza ya watu magharibi wameleta fikra hii, mpiga vita Islam. Ya pili, wanaume wengine sisi, ushaoa mke ya pili, huyu tena unamdhulumu. Ipo hamna? Upo. Imana wao wanaogopa wewe tayari kama umeenda upande wa pili. Na kina mama ya pili, namba tatu, namba nne, na wao kawaida yao ushaolewa na mume anataka amvute kwake, amvunje nyumba yake ile. Na hii dhambi kubwa sana, watu waogope Mungu. Hatusema hadithi tu, wanasema haipo katika umati wangu mwanaume Muislamu yeyote amemfitinisha au kuvunja nyumba familia mwanamke kwa mume wake. Mwingine yuko mwanamke wa pili au mdogo, kwanza hamjui, haangalii, wengi yupo hapa. Na hii kinyume wa sheria ya Uislamu. Sheria ya Uislamu imekubali mtu aoe zaidi ya moja, lakini ile afanye uadilifu na anayo uwezo wa mwili na uwezo wa mali. Sio mwenyewe lofa una wake wanne, hata nyumba wewe umiliki huna, hata kiwanja huna, unaenda wapi? Kila mama utamlisha nini? Waislamu wanaume kuoa mwanamke zaidi ya moja sio fashion, sio fashion. Na sio watu kusema ah, ujamaa dume, wana dume huyu dume, kwani ana wake wanne? Kwani dume wako haithibitiki wake wanne?
Maana wengi wanakuja kwa shehe, nipe dawa ya nini? Ya nguvu ya kiume. Kwani umeoa mke watatu wawili? Wewe unajua hali yako iko shaghala baghala mambo yako. Kwa nini unahangaika? Sijui wazee wameelewa mwanangu. Sasa wote tunakosa. Wote tunakosa. Mwanaume anatakiwa awafanye udilifu. Kama huwezi kufanya udilifu, sio wewe. Lakini kwa aya anasema watu wengi wanatafsiri aya vibaya. Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, sio? Allah anasema huwezi wanaume nyinyi, huwezi kila baba kufanya udilifu bila kila mama, hata kama umejitahidi mno. Udulifu ngumu. Sasa kama Allah anajua wewe huwezi kufanya uadilifu, mbona aya nyingine na hadithi nyingine Mtume anasema fanyeni nini? Uadilifu. Kama inagongana, sio? Haya. Uadilifu hii aya inakusudia uadilifu ya moyo. Wote wake zako unampenda, lakini lazima moja unapenda kidogo, lakini usidhihirishe. Sijui umeelewa vizuri kwa Kiswahili yangu. Hii al-adlu al-mahabba qalbia, wote wanampenda. Yuko mtu mmoja akaniambia siku moja, mwanamke mmoja, Sheikh, huwezi mwanamke mwanaume ana wake wawili wote au tatu, huwezi kupenda wote, yani sawa sawa, haiwezekani. Moyo ni lazima apende moyo mmoja tu, kumbe sio sahihi. Mimi mfano mmoja naenda kupeni mfano hii ndio naye leo. Mmoja wetu ana watoto zaidi ya tano. Watoto wako unamchukia, unampenda? Unamchukia? Haya. Lakini yuko mmoja unampenda zaidi kuliko mwingine. Kwani huyu anakuhudumia, anakusikia, na wote watoto wako. Sijui umeelewa swali langu? Na hivi lakini Qur'an inakusudia mahaba. Mtume sasa alikuwa anapenda Aisha kuliko wote, lakini alikuwa hamdhulumu, anafanya uadilifu kabisa. Wakati anagawa chakula anasema, "E Mola wangu, hii mimi na uwezo naye nishagawa. Usimlaumu kitu mimi hayuko katika mamlaka yangu, umiliki wewe." Moyo kidogo yuko ziada kwa Aisha. Lakini sio maana yake wake wengine mtume anamchukia. Sio maana yake swali langu vizuri. Kama watoto wako, chukua mtoto wako. Au Arabu wanasema macho mbili. Haya Abdurrahim, macho yako mbili, unapenda macho gani? Mbili moja. Ah, haiwezekani. Moyo lazima apende. Sio? Hawezi kuja, hawezi kuwa. Au mkono wako mbili. Ila akhiri. Sasa ndugu zanguni, ina matatizo watu lazima arudie kwa dini. Kila mama mume ameoa, usivunje nyumba yako, utapata dhambi, utapata laana ya Allah. Na dunia sehemu ya kupita tu. Vumilia, tulia. Na kila mama wewe kuolewa na mume ambaye zaidi ya mke moja, usimvute kwako. Na viatu na wake Waislamu wengi si hivi, ila marahim rabbi, viatu yao, viatu ya kina mama, viatu imeisha kwa waganga. Mimi taarifa ninayo. Waganga wengi washirikina wanasema wateja wao siku hizi kina mama Waarabu, Wasomali na Wahindi wengi. Si maana yake wanaangalia kwa wapo Waswahili, lakini si hivi ni wao wanaongoza. Kamata mume wangu asiwe mke mwingine, simsikilize mamake, simsikilize ndugu yake, wote uchawi, na uchawi ni kufuru na shirki. Sasa kifupi, nilikuwa muhadhara hii swali. Kifupi, sheria imeruhusu, lakini kwa wanaume asikimbilie kuoa tu kwa ajili ya fashion. Yeye anajua anataka kuoa mke pili, kwa yeye lazima aoe na uwezo naye aoe. Sijui umeeleweka swali? Lakini barua ameandika, wanaandika barua, mke wangu ile nimeacha uongo, hii sio sahihi. Wote ficha mwanamke mpaka lini? Mpaka lini? Mwanaume mke umeoa wewe, huyu sio embe unamficha ndani ya gari. Mtu sio sahihi. Sawa, unaweza kusubiri Abdullahi muda mpaka mke wako mfahamishe ili asishtuke kidogo kidogo, utafuta time, hamna shida. Lakini kuficha moja kwa moja haiwezekani. Atazaa kesho watoto wako hawajuani, sio sahihi.